Tunachoishi hususan makanisani. Wokovu na maadili ni vitu vinashabiana.
Ya, najua ya ni jambo la msingi. Tunaposema kuna mambo kwenye wokovu, wale ambao ni wanatheolojia wanafahamu kuna maneno manne yanayotumika. Eneo la kwanza kabisa ni justification. Justification ni kufanyika kuwa haki, na hiyo ndio inaelezea maana ya wokovu. Maana yake kwamba unapookoka unahesabiwa haki. Ulikuwa ni mzinzi, ulikuwa ni kahaba, unafanyika kuwa nani? Mwenye haki, umeokoka. Lakini kuna kitu kinaitwa sanctification, maana yake ni kuendelea kutakaswa. Ndio, kwa hiyo tunaokolewa kwa imani, yani sio kwa matendo yetu mema. Sasa anasema Mtume Yakobo kwamba imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Yaani imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo wokovu hatuokolewi ili kutenda matendo mema. Sasa sema kwenye Waefeso ile sura ya 2 mstari wa 8 kwamba matendo mema tuliumbiwa tangu mwanzo. Lakini sasa unapookoka matendo mema yanakuwepo. Paulo akamwambia Timotheo kwamba ujitahidi kuonesha kuwa mwema katika matendo yako, katika usafi, katika kila kitu. Kwa hiyo watu wanategemea kuona matendo mema kwa mtu aliyeokoka kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo huwezi kutofautisha maadili na wokovu. Yaani maadili na wokovu yanaenda pamoja. Ila sasa hivi tuna wokovu mambo leo ambao watu wanajaribu. Mimi nilipata neema ya kwenda nchini Marekani miaka ya mwanzoni kabisa, mwaka 2003, ambapo kipindi hicho kwenda Marekani ni kama kwenda mbinguni. Yaani ilikuwa ni ngumu sana. Kwenye kichwa changu nilikuwa najua labda ukienda Marekani labda ni wavivu, hata kupanda kitandani unapanda na ngazi, lifti na nini, wafanye kazi na nini. Nikajua ukienda kule utakuta watu wanavaa vibaya, wanafaa, lakini ukifika kule wakuta watu wanavaa vizuri. Watu unaona kwa mfano watu wana kipindi kile kuna mlegezo, kuvaa mlegezo. Nilipata historia wala wanaovaa yani kuvaa kaptula chini ya makalio ni wafungwa ambao walikuwa wanaingiliwa kinyume cha maumbile. Kwa hiyo walipotoka gerezani ikawa sasa ndo mtindo wao, lakini huku watu wakafikiri kwamba ndio fashion, naona. Kwa hiyo sasa lakini na pia mavazi, kwa mfano watu wengi wanazungumza Mungu anaangalia roho, Mungu angalie mwili. Lakini mimi naambiaga watu kirahisi, kila siku nasema ni kweli Mungu anaangalia roho, lakini watu tunaangalia mwili.
Mwili.
Ukienda na kaptula sasa hivi pale jeshini, Lugalo pale hospitalini hauingii. Ukienda si umevaa jinsi siku nilikuwa siku uhamiaji pale hauruhusiwi kuingia. Je, asema kama haki yenu isipozidi hadi haki ya Mafarisayo itakuwaje? Lakini pia labda niseme kitu kingine hapo kwamba wokovu yani ina integrated kwenye culture. Yani kwamba huwezi kutofautisha yani wokovu, kuna culture mbaya, lakini kuna zile kila taifa na culture yake. Kwa hiyo maadili lazima yawepo, watu wamuone sisi ni barua. Kwa hiyo hata unavyovaa lazima iweze kuashiria kwamba una wokovu kweli, Yesu ameingia ndani na kuna mabadiliko yanayotokea. Yale mabadiliko hayatokei ndani peke yake, bali yale mabadiliko yanaenda mpaka nje. Lakini kwa sababu leo tuna wachungaji ambao ni wa kisasa na wokovu haujawekwa wa kisasa. Wokovu uliokuwa miaka 2000 iliyopita ndio huko sasa, na kile kinachofanyika hapa Tanzania na kinaweza pia kikawa kinafanyika na inatakiwa ifanyike nchi zingine. Sasa watu wengi, kwa nini maadili yameporomoka? Ni kwa sababu pia ya kuangalia utamaduni wa magharibi na kujaribu kuleta kwenye huku. Watu wasema kama Marekani wanafanya, kama wanafanya hivi, kwa nini sisi? Marekani sio kioo cha kwetu, kioo chetu ni Yesu Kristo.